Amen. Tunangoja tu, anaingia tu, anaingia tu, tukimngoja tu ili mzosi ingie tuanze kupomoa. Na teams msiende, tunataka kuimba tena. Na Sunday school msiende, tutawapea presentation after certificate, tutapatia presentation wakipanga panga chakula. So make sure you are in. Amen. And bas. Hapo sasa. Inua. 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 Bariki. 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 Shangwe na vigelegele. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe sifa, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe baraka, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe baraka, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe sifa, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe sifa, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe baraka, na iwe iwe shangwe. Inua. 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 Bariki. Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone. Oh, tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone. Tembea ukiinua, tembea tukuone. Tembea ukibariki, tembea tukuone. Tembea ukiinua, tembea tukuone. Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone. Oh, tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone. Tembea ukibariki, tembea tukuone. Oh, tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone. Tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone. Oh, tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone. Wa milele wa milele, Mungu wa rehema ni wewe Yesu. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa rehema ni wewe Bwana. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa majeshi ni wewe Yahweh. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa majeshi ni wewe Yahweh. Wa milele wa milele, Mungu wa rehema ni wewe Yahweh. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa majeshi ni wewe Yahweh. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa rehema ni wewe Yahweh. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa majeshi ni wewe Yahweh. Anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia jamii yetu, anasumbukia kanisa letu, anasumbukia kanisa letu, anasumbukia na kazi yetu, anasumbukia mipango yangu, anasumbukia maono yangu, Sumbukia shughuli zangu,
Anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia maono yangu,
anasumbukia maisha yangu.
Wa milele wa milele, Mungu wa rehema ni wewe Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa majeshi ni wewe Yawe.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Twimba lelo, twimba tulomba luse bana betu. Twimba lelo, twimba tulomba luse bana betu. Twimba lelo, twimba tulomba luse bana betu. Waikine, twimba lelo kwa jina la Yesu. Waikine, twimba lelo kwa jina la Yesu. Ohekelekele, ohekelekele, Yesu wetu, ohekelekele, anatupenda, ohekelekele, mwaminifu, ohekelekele, Yahweh wetu, ohekelekele, anatujali, ohekelekele, ni wa baraka, ohekelekele, mwaminifu, ohekelekele, ni Yesu wetu, ohekelekele, tenda mema, shangwe na vigelegele. Inua, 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 bariki, bariki, bariki. Sasa tunataka kubariki wale wamegraduate wote. Mungu azidishe neema apate kutenda mambo ya ajabu. Bariki, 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 bariki. Wanasimba wako hapa, wanahitaji hizo baraka. Bariki, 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 bariki. Mgeni wetu amekuja, mwalimu wetu ametufundisha vizuri sana mpaka tumefikia graduation. Tunataka kutangaza baraka hizi kwa huyo mwalimu wetu. Mungu akamkumbuke na Mungu akamzidishie baraka. Bariki, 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 bariki. Keyboardist wetu amekuja, amechelewa kidogo kwa sababu alikuwa ameenda job, lakini akasema tukuachilie mpaka saa 7. Saa 7 imefika, acha tuachilie upako juu yake. Bariki, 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 bariki. Hata wewe unahitaji baraka za Bwana. Bariki jirani wako, mwambie pata hiyo baraka, utapata hiyo baraka. Bariki, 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 bariki. Hata wale wanapita kwa barabara wanahitaji kupata hizo baraka. Bariki, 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 bariki. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Twimba lelu, twimba tulomba luse bana petu. Twimba lelu, twimba tulomba luse bana petu. Waikinde, twimba lelu kwa jina la Jene. Waikinde, twimba lelu kwa jina la Jene. Ohekelekele, iyayawe, ohekelekele, Yesu wetu, ohekelekele, anatupenda, ohekelekele, mwaminifu, ohekelekele, atenda mema, ohekelekele, ni wa baraka, ohekelekele, ni wa ajabu, ohekelekele, ni wa ajabu, ohekelekele, anakujali, ohekelekele, mwaminifu, ohekelekele, ni mwaminifu. Bado mwambie jirani bado, mwambie jirani bado,
Shosho.
Sasa ndio nasikia kuanza kuimba.
Eh.
Oh, mwambie jirani sasa tunataka kuimba.
Ndio tunaanza.
Hey! Ndio nasikia sasa kuanza kuimba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwikulu bembanga haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya.
Hallelujah.
Mwikulu bembanga haleluya. Mwikulu bembanga haleluya.
Wonderful. That is the best song. Singing unto the Lord.
Amen.
Siwezi kaa chini nimlete mtumishi wa Mungu ashafika kabla sijaimba hiyo wimbo.
Yes.
Naomba tu nisaidieko niimbe hiyo wimbo moja tu, nikaribishe mtumishi, tumalize hii shughuli, tulete chakula tukule sisi tuende nyumbani. Ama mnataka tulale hapa?
Hapana.
Mnataka tulale hapa?
Tukule.
Tunaweza ambia huyu alituletea hema alete ingine afunike hapa kidogo, mosquito siingie, watu walale hapa kama mnataka kulala, hakuna shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwikulu bembanga haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya.
Haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya.
Eh.
Mwikulu bembanga haleluya.
Wacha hizo. Hiyo wimbo wanaimbanga na nguvu na kelele na shangwe. Alafu najua inakuanga na staili yake ya kudance. Nani anajua hiyo staili ya kudance? Tuko tayari? Tuko tayari?
Eh.
Okay, walioketi, si tuchangamuke kidogo tu. Tuchangamuke kidogo tu. Ya mwisho hii nimlete mtumishi wa Mungu tusonge katika kipindi. Kamanda! Twende! Twende! Sukuma! Mwikulu bembanga haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya.
Haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya. Mwikulu bembanga haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya.
Haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya. Mwikulu bembanga haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya.
Haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya.
Mwikulu bembanga. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Wasena ku Yesu, wasena ku Lwanda. Wasena ku Yesu, wasena ku Lwanda. Wasena ku Mwami, wasena ku Lwanda. Wasena ku Wasena ku Lwanda. Wasena kwikuwa, wasena ku Lwanda. Wasena ku Mwami, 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 wasena ku Lwanda. Wasena kwikuwa, wasena ku Lwanda. Wasena kwikuwa, wasena ku Lwanda. Wasena ku Mwami, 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 wasena ku Lwanda. Wasena ku Yesu, wasena ku Lwanda. Wasena ku Mwami, wasena ku Lwanda. Wasena kwikuwa, wasena ku Lwanda.
Tunapotaka kusamehewa, tunahitaji kumsongea Bwana. Yeye aliye wa rehema aturehemu na kutupa kibali. Tunapotaka kusamehewa, tunahitaji kumsongea Bwana. Yeye aliye wa rehema aturehemu na kutupa kibali.
Yes. Bwana Yesu anakualika kwake. Anasema, njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Tena anasema, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Songea Bwana upate mema ya nchi.
Kuokolewa ukihitaji,
Songea kwa Bwana,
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 na amani ukihitaji, na amani ukihitaji,
songea kwa Bwana, songea kwa Bwana,
na baraka ukihitaji, na baraka ukihitaji,
songea kwa Bwana, songea kwa Bwana.
na roho ukihitaji,
Songea kwa Bwana,
na roho ukihitaji,
songea kwa Bwana,
na amani ukihitaji, na amani ukihitaji,
songea kwa Bwana, songea kwa Bwana,
ndoa nzuri ukihitaji,
songea kwa Bwana,
ndoa nzuri ukihitaji,
songea kwa Bwana,
na baraka ukihitaji,
songea kwa Bwana,
na baraka ukihitaji,
songea kwa Bwana.
na vipawa ukihitaji,
Songea kwa Bwana,
na vipawa ukihitaji,
songea kwa Bwana,
maendeleo ukiyataka, maendeleo ukiyataka,
songea kwa Bwana, songea kwa Bwana,
maisha mema ukiyataka, maisha mema ukiyataka,
songea kwa Bwana, songea kwa Bwana,
songea, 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 songea,
songea kwa Bwana,
songea, songea.
songea kwa Bwana,
Songea, twende tena, twende tena.
songea kwa Bwana,
Songea kwake Jehova
songea kwa Bwana,
akupumzishe matatizo yako yote, mahitaji ulio nayo siku ya leo.
songea kwa Bwana, songea kwa Bwana,
Ana uwezo. Mungu wetu ni mwema.
songea kwa Bwana,
Hey, kila mmoja wetu songea Bwana.
songea kwa Bwana,
Woo!
songea kwa Bwana,
Woo!
songea kwa Bwana.
Cheza, cheza, cheza. Haleluya. Stima inakatika kidogo lakini itarudi. Weka taa. Weka taa ikikuja tuone. Sawa sawa. Stima inakatika kidogo lakini no problem. Kazi inaendelea. Tunataka kumalizia. Amen. Kabla nimlete mgeni wetu ambaye atakuwa anamalizia kipindi hiki. Katikati yetu leo Mungu ametubariki na tumetembelewa na wageni ambao ni mara wao ya kwanza kabisa kufika hapa. Ikiwa leo ilikuwa tu siku yako ya kwanza kufika hapa, naomba tu uinue mkono wako juu tukuone. Hatutakuita ukuje uhubiri. Wonderful. 1, 2, 3, wonderful. 4, 5. Na hey, hebu mgeni simama kidogo. Wonderful. Simama. Unajua amekuja the first time na nimemwona anaimba kwaya. Look at that.
Ndiye amefika na amejoin kwaya na sijaona akipotea. Hey, we Mungu akubariki sana. We mgeni mzuri, sawa? We Mungu akubariki sana. Nitaleta polka. Wonderful. Yaani ndiye anafika na anasema sikai chini, naenda kuimba kwaya. Na wewe umekuja miaka ngapi umekaa chini ufanye chochote? So unaona hiyo ni challenge. Bwana asifiwe sana. Wageni simama juu kidogo tu tupate kuwaona vizuri. Simama tu juu kidogo wageni, dakika moja tu. Asante sana mami, Mungu akubariki. Asante sana, simama. Naona wageni wangu hapo nyuma, simama tafadhali. Simama kidogo tu. Thank you very much. Asante sana. Kuna mwingine? Oh, naona mgeni mdogo hapo hapo mwisho. Thank you very much. Ah, wonderful. Asante sana. Kuna mwingine? Kuna mwingine. Sasa unakuwa tu kwa ufupi. Na wale wageni wamekuwa hapo wameenda wapi? Simameni kidogo tafadhali. Simama kidogo tu. Kile kitu utafanya ni hiki. Angalia. Sikiliza. Hey, Cindy. Peke yake. Kama mimi naitwa Simiyu Benjamin. So unaona hiyo imeisha. Hakuna mtu anakuchapa. Simiyu Benjamin. Unaitwa nani?
Lavenda.
Lavenda. Lavenda unakaa Mlolongo hii hapa hapa karibu. Wonderful. Karibu sana Lavenda. Asante. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bill Gates. Bill Gates, yes.
Bill Gates. Eh?
Yes, Bill Gates.
Bill Gates. Wonderful. Hey, Bill Gates is a wonderful name. Bill Gates is a wonderful name of a great man in America who deals with the softwares. So when I hear that name, nastuka sana. That's powerful. Thank you very much. Amen. Unatoka wapi Bill Gates?
Bill Gates, natoka naishi Mlolongo but home ni Kakamega County.
Oh, home ni Kakamega. Lakini unaishi maeneo haya, si ndio? Wonderful. Karibu sana, asante sana. Mami ametravel kutoka mbali sana. Mama ni mzazi wa one of our graduates. Graduates, mama kidogo mzazi ako hapa. Wonderful. Wangapi wanamjua dada wetu Josephine? So unaona wanafanana. Wonderful. Alikuwa jana tukaenda naye graduation mpaka tumerudi. Asante sana. Tusalimie mami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu ni Grace Kanina kutoka Lugari, Kakamega County.
Wonderful. Powerful. Hey, kutoka Kakamega County mpaka hapa. Asante sana. Naona wageni wazuri sana pande hii. This is powerful. Ulikuwa unasema naitwa nani?
Michelle.
Michelle. Michelle. Karibu sana Michelle. Asante. Umefanya mzuri sana. Polkamu yako moja itakuja Sunday. Umeimba kwaya. Nafurahi kabisa. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi naitwa Rose Naelima, kwetu ni Cheptais, Bungoma County.
Wonderful.
Mbarikiwe.
Asante. Imagine ametravel all the way from Cheptais, Bungoma County, kukuja hii sherehe. Pigie makofi mazuri. That's great. Wonderful. From Cheptais. Unajua Cheptais ni karibu Uganda. Unajua hivyo? Mbali sana. Kilomita karibu 12,500. Ndugu yangu karibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Barasa Edmond, sisi ndio tunafunga kwa mpaka mwisho Kenya na Uganda.
Wonderful. Edmond ametoka huko mwisho wa dunia. Wamefika hapa. Si tuwapigie makofi mazuri. Hey, kuna yule nimesahau. Nani mgeni nimesahau? Oh, mgeni, mambo? Poa. Unaitwa nani? Royal Amoni. Amauni. Powerful. Karibu sana. Unaishi wapi? Unaishi wapi? Ni mbali ama karibu hapa? Unaenda aje? Unaenda hivi ama unaenda hivi? Unaenda hivi. Yeah, utakuja tena Sunday, si ndio? Unakuja tu hivi unafika. Sawa. Asanteni. Wageni wetu wote ambao mmetutembelea, tumewakaribisha sana. Hapa ni nyumbani. This is a church where everybody is somebody. So unaona yeye ameingia na ameimba kwaya na hakuna mtu anasema kitu. Hata tumempongeza, amefanya mzuri sana. So Saturday ukuje tukupatie uniform, uingie kwaya kabisa full. Sawa sawa. Saturday saa 9. Wanakwaya wote teens na Sunday school. Tunakutana hapa Saturday saa 9 ndio tuone mipango ya vile tutaenda kule kanisa yetu ya Kings. Tumealikwa kirasmi na tutakosa kwenda, tutaenda. Kwa hivyo tukutana hapa Saturday tupangane vizuri. Hiyo inamaanisha nguo yako uende upike tena pasi vizuri, uiweke ikuwe mzuri. Utavaa tena Jumapili tukienda pande ile ingine. Sawa sawa. Mheshimiwa, makofi kidogo.
Lakini wanaona wewe ni mgeni. Kwa niaba ya wale wageni ambapo wewe ni mwenyeji. Sasa ambia hao wageni majina yako.
Kwa majina ni Paul Maina.
Ati hawakuoni wale graduates kuja hapa. Ndio. Ndio, karibu sana.
Kwa majina ni Paul Maina. Namba 3 hapo ndio mama yangu.
Wonderful. Hey, namba 3 hapo. Mama simama kidogo tukuone. Makofi mazuri, makofi mazuri. Yeah, this is very good. You are most welcome. Amen. Kwa hivyo wageni wetu wote tunawapenda na tumewakaribisha. Jumapili ijayo mkuje tena. Jumapili ijayo. Jumapili ijayo. Na hapo umekaa hiyo, hata unaweza andika jina yako kwa hiyo kiti. Ukuje tena ukae hapo. Sawa sawa. Tumefurahi sana na tumesema asante. Kwa hivyo kabla hujaondoka mgeni, pitia pale kwa meza yangu uniachie tu jina lako, namba yako ya simu. Tutakuwa tunaku-update other programs za church vile tunaendelea. Tumeelewana? Ukienda tu hatutajua jina lako na hatutajua hata majina mmeniambia nishasahau sababu mmesema wengi. Nimekumbuka tu Bill Gates peke yake sababu it is a unique name, lakini mengine yote nishasahau. Unaona? Bwana asifiwe sana. So ukiniletea pale niandike na namba yako nitakumbuka. Amina. Amina. Chakula inaanza kuja, tunataka kunawa pale. Lakini kabla ya hapo, hii safari ukiona hawa graduates, Bwana asifiwe sana. Ukiona hawa graduates wamefanana vile wamefanana hivyo, iko mwalimu ametengeneza hao, na iko mwalimu ameunda hao, na iko mwalimu ametembea na hao hiyo safari yote mpaka mwisho, na huyo mwalimu amefika, ako hapa all the way from Nairobi Pentecostal College. Mnajua mahali iko? Iko huko, inaitwa mahali pengine pazito sana, hata ukienda unaweza potea ndani kabisa, panaitwa Garden Estate. Imagine anatoka all the way from Garden Estate mpaka hapa. Wapi? Ukitoka hapo ukienda huko na change magari karibu 6 ndio ufike hapo. Mbali sana na amefika. Si ni heshima kubwa? Sababu stima imepunguka kidogo, mtu apepe hii kitu ikuja hapa. Ikuja hapa karibu na sisi. Mtu anisongeshe hii kitu hapa. Ninapomleta mwalimu wetu mchungaji ambaye ametuongoza kwa hii safari, ana mawili matatu ya kutuambia, baadaye atatupatia certificates na tutashukuru Mungu. Karibu sana, karibu sana. God bless you. Piga makofi mazuri anapokuja. Wonderful, wonderful. Asante sana. Mic imeleta shida kidogo, nangoja.
Amen.
Yeah.
Wow. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwanza kuna ndugu yangu mpendwa nimetembea na yeye. Nataka awasalimie. Kuna watu wengi. Salimia, salimia.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa ndugu Zakias Kiilo. Nimetoka upande wa Machakos. Nimetembelea pasta wangu, baba yangu wa kiroho, Benson Amani, ambaye amekuwa pasta wangu na rafiki yangu wa muda mrefu. Zaidi ya miaka 10 sasa. Tumetembea pamoja katika huduma na mambo mengine. Mimi ni rafiki ya familia yake na sisi pia tunafanya huduma. Kwa hivyo mbarikiwe sana, na kwa wale ambao mmepata vyeti na kugraduate, mkaweze kubarikiwa na Mungu akawafungulie njia.
Amen. Asante sana ndugu yetu Zakias. Vile pia napongeza, nisikia Nairobi walikuwa wanasema mahafala. Mahafala, yani wale wamegraduate. Wamegraduate na tunashukuru Mungu kwa umbali huu. Kwa hivyo tunatarajia kwamba hata wewe utafanya uamuzi wa kujiunga na shule. Si kusoma theology, unapata hao watu hata kiroho wamekuwa, spiritually they have grown. Imani yao imekuwa. Hao si watu sasa mtu wa dini ya uongo atawadanganya hivi hivi, hapana.
Sasa wamesimama kabisa katika imani yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutasoma mstari moja katika 1 Timothy chapter 4 verse 12. 1 Timothy 4:12 inasema, "Let no one despise your youth, but be an example to the believers in word, in conduct, in love, in spirit, in faith, and in purity." Father, thank you for your word. Use it for your glory and honor to minister to us according to your will and purpose. In Jesus' name we pray. Amen. I don't know which language are you using? Praise God. I'll use all the languages. Amen. Because I have preached in many places. Aya, Paul is speaking to Timothy and is advising him how to minister as a young minister. Praise God. I know all of us, we are young ministers. These people who are graduating, they are young in the spirit. Praise the Lord. They are young in spirit. Yani wao ni wachanga katika roho. Therefore, because Paul is the spiritual father of Timothy, he's telling him how to carry out ministry, because ministry is not easy. Tell your neighbor, ministry is not easy. Hallelujah. You see what pastor is doing. It's not easy. People normally think pastors has different anointing. He can sing, he can preach, he can do what. He's using his energy as well. Hallelujah. He's using his finances. He's using everything. So ministry is not easy, and it needs ways in which we can do it. So Paul is telling Timothy how to do ministry. Number one, he's telling him, let no one despise your youth. Mtu yoyote asikudharau. Sema amen. Hallelujah. Wewe, you are the best person in the world. Mtu asiwahi kukudanganya ya kwamba kuna mtu ambaye ni mrembo zaidi, anapendeza zaidi kuliko wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Hebu jiangalie. Angalia hiyo uso wako. Usiangalie mwingine. Angalia vimgongo yako kila mahali. You are fearfully and wonderfully made. Jipigie makofi. So nobody should be able to despise you. I'm not saying you should be proud of yourself. Uwe na kiburi, hapana. I'm just saying you need to understand yourself and know that you are important and God can use you. Amen. So the graduate, no mtu asikudharau. Ya kwamba huwezi ukaimba, huwezi ukahubiri, huwezi ukafanya nini. Believe in yourself and believe in God. Hallelujah. But you must remember, this is not an ordination ceremony. Hatujafanya mtu kuwa reverend hapa. Kwa hivyo ordination ya kukufanya kuwa reverend. So next Sunday tusipate mtu hapa ata amesema pastor sasa songa, unajua mimi sasa nimefuzu. Sasa niachie hii kiti. That one must be understood very well. Hii ni masomo ulikuwa unasoma kuhitimu kama mwanafunzi na kuwa kama mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Alafu Mungu mwenyewe atakupanga. Haleluya. Ambia mwenzako Mungu atakupanga mwenyewe. Usikuje kuharibu huduma hapa ya kwamba sasa wewe umesoma zaidi uko na cheti. Hapana. Hata sisi tulisoma na tukakaa. So it is not an ordination ceremony. Don't start calling yourself a reverend. Nobody was made a reverend. Amen. You are still your name. Ni wewe tu huyo huyo huyo. Amen. The way mnakaa ni mtu mmoja tu naona ako na title. Ni pastor peke yake kwa sababu ya kola. Huyo ndio tunaita reverend. Hao wengine bado ni raia. Ungoje Mungu akupange. But what I'm saying, let nobody despise you.
Amen. Lakini ile kitu nataka kuambia hawa watu wamekaa hapa, kusoma ni kuzuri. Ukishasoma hata hakuna mtu atakudanganya. Amen. Hakuna mtu atakudanganya kwa masomo, kwa Biblia. Utakuwa unasoma hii neno yenyewe unaelewa. Bwana asifiwe. So let no one despise you. Have confidence in yourself. Namba 2 anamwambia ya kwamba be an example to believers in word. Uwe mfano wa waaminio katika neno. Haleluya. Hilo neno ambalo limeandikwa, fuata lile neno ambalo, fuata vile neno linasema. Bwana asifiwe. If the word is saying you be holy, be holy. If the word saying you pray, you need to pray. If the word saying it says serve God, then serve God. Follow the word of God. Bwana asifiwe. Ulimwengu unataka kuona watu ambao wanafuata neno, na wewe pia ninakuhimiza siku ya leo, fuata hilo neno. Bwana asifiwe. Hilo neno ambalo tumesoma katika shule na tumefundishwa katika kanisa, tuwe watu ambao tunafuata neno, usifuate maneno. Haleluya. Ambie jirani yako usifuate maneno, fuata neno. Haleluya. Usifuate maneno, fuata neno. Amen. Na Mungu atakubariki sana. So let us be an example in word. The other thing anasema, be an example in conduct. Conduct is to do with behavior. It's to do with ni manners. Tabia yako iko namna gani kama mtu ambaye anaamini ndani ya Kristo? Kuna watu ambao tumeokoka wako hapa na wako pale, wengine wako pande nyingine. Lakini kuna vile mtu anayesema ameokoka, lakini ukiangalia vile anafanya mambo, tabia zake hazionyeshi yule mtu ambaye ameokoka. Bwana asifiwe. Katika Matendo ya Mitume 12, kanisa wale wa Kristo ambao walikuwa wanakutana, ama the believers ambao walikuwa wanakutana Antiochia, sio wao walibuni the name Christian. The name Christian was not by the believers themselves. They were passers by. There were people outside there who are looking at these people who are meeting in Antioch. And then they said what? Ah, these are Christians. Because what? They are doing things like Christ. They are behaving like, they are doing everything the way Jesus Christ wanted. Kwa hivyo, ukitaka kuwa Mkristo mzuri, kuwa na tabia mzuri. Amen? Kuwa na tabia mzuri kwa jina la Yesu. Sina wakati wa kuenda ndani, lakini kuwa na tabia njema. Ambie mwenzako acha tabia mbaya. Haleluya, mwambie tena. Lazima tuache tabia mbaya. Praise God. Siku eh? Bado kuna wale Wakristo wanakujanga kanisani saa 5, ndio? Wanatoka saa 6:30. Yaani kabla tu ya sadaka wanatoka. Hiyo inaitwa tabia mbaya. Kama wewe ni Mkristo mzuri, hata kuvaa utajua. Kuna ile nguo ambayo imeokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kristo, ile nguo dada zangu, ile nguo ambayo imeokoka ni ile nguo ambayo ukikaa inapita magoti. Ukikaa inapita inavunja huko, lakini ukikaa inakuja pande hii haijaokoka. Haleluya. Kwa hivyo vaa, hata mavazi yako inatangaza wewe ni mtu aina gani. Vaa ile nguo ambayo imeokoka. Sema amen. Unajua kuna vile ukitaka kuuza kitu, kuna vile unafunika nje. Iwe attractive, si ndio? Ujue kwamba hii kitu hata ukienda kununua kwenja, kuna vile wanaweka pineapple hapo, machungwa, si ndio? Alafu unaona machungwa iko ndani na hata hakuna machungwa, ni chemical, si ndio? Kwa hivyo sasa vile unavaa watu wanajua unauza nini. Praise the name of the Lord. Najua hii ni town, lakini kuokoka haijui mambo ya town. Ukiwa kama umeokoka, umeokoka. Kuwa mfano katika conduct. Jambo lingine, kuwa mfano, be an example in love. The Bible is encouraging believers to love one another. We should be people that can care for one another. Jesus Christ is the one, or God is the one who first loved everybody. Anasema katika John 3:16. Anasema aje? For God, Sunday school. For God that But have everlasting love, everlasting what? Life, isn't it? So my section there is that God loved the world. The world is not trees and animals. The world is human beings. So God loved you, God loved me. And the way God loved us, we should be able to spread this love to the other people. Praise God. We love people by doing what? By helping the poor. We love people by what? By preaching to them. When you see that person who is drunk, that person who is sinful, it's not a time to talk about him, to backbite about him. It is important for you to show your love to that person who is perishing by going to preach to them. Praise God. Hallelujah. Therefore, you guys, you have graduated and you have done evangelism. You don't need the church to announce a weekend of evangelism. You can get out of your house and do evangelism around. There are so many people who need Jesus Christ. Praise God. Wengine wanapita hapa. Mtu kama huyo unasimamisha yeye hapa. Habari yako, unajua Yesu. Eh? Tuanzie kwa nani? Hivi.